Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutatua changamoto za upatikanaji wa maji kwa kutekeleza miradi mikubwa mkoani humo. Amesema miradi hiyo inayojumuisha utekelezaji wa mradi wa miji 28 unaofanyika katika wilaya za Korogwe, Handeni, Muheza na Pangani, ikiwa ni sehemu za jitihada za makusudi za serikali kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi.
Mheshimiwa Rais aliweza pia kuzindua miradi ya maji, miradi mikubwa ya maji. Hivi sasa Tanga, watu zamani nadhani hawakujua kwamba Tanga ilikuwa na uhaba wa maji, lakini kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na ubunifu tumeweza kuona sasa maji yanatoka kila mahali. Maji ya hii miji 28 ambayo yanatoka Pangani lakini yanapenda mpaka Korogwe, Korogwe Muheza, yanaenda Muheza, Muheza Korogwe, Korogwe Handeni, Pangani, wilaya 4. Lakini vile vile maji yanatoka Wami yanafika mpaka Manga, mpaka Handeni. Maji yanatoka Tanga Uwasa yanaenda mpaka Mkinga. Na ndio maana swala zima la uhifadhi na usimamizi wa maeneo ya misitu ni masuala ambayo Mheshimiwa Rais anataka tuyasimamie. Mradi mkubwa wa maji wa pale Mkinga ambao una takribani bilioni 35 na milioni 472 ni mradi ambao utaenda kubadilisha taswira ya Mkinga na swala zima la uhaba wa maji utakuwa ni historia.
Katika hatua nyingine, Balozi Dr. Batilda amesisitiza umuhimu wa msitu wa Bondo kama chanzo muhimu cha maji kwa mto Mziha ambao unahudumia wilaya za Handeni na Kilindi, ambapo amesema uhifadhi wa msitu huo ni muhimu kwa kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kilindi na Handeni katika misitu ya Bondo, kule ndio kwenye chujio, lakini ni eneo ambalo lilikuwa limevamiwa na wavamizi kutoka maeneo ya Manyara, wakaenda wakaweka pale msitu huko kisheria. Baadaye walienda mahakamani wakashindwa, mahakama kuu, wakaenda mahakama rufaa wakashindwa, ikatoka uamuzi waondolewe. Mtakumbuka kuna maeneo wananchi walikaa ambayo yalikuwa na misitu ya kawaida. Mheshimiwa Rais alituma kamati ya kisekta ya mawaziri wakazunguka na kuangalia hali, na alitoa misamaha kwa wale ambao walikuwa katika maeneo, wakafuta baadhi ya misitu. Kwa hivyo ni eneo ambalo kwa kweli rais yoyote au kiongozi yoyote aweza kaachia likavurugwa, na ndio maana kuna kelele, watu wameondolewa, lakini kutokana na unyeti wa msitu huo hauwezi ukafutwa, na ndio maana shughuli za kibinadamu za aina zozote haziwezi kuruhusiwa.
Serikali inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kulinda vyanzo vya maji na kuhakikisha upatikanaji wa huduma hiyo unaimarika kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla.